Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu yangu Muislam, nakuhusia tena kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mafanikio yatapatikana kwa wale ambao watakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na sifa ya uchamungu peke yao. Qala subhanahu wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza, wa qala tabaraka wa ta'ala wal aqibatu lilmuttaqin. Mwisho mwema wataupata wale ambao watakuwa ni wacha Mungu tu. Nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu. Tupo katika masiku haya tunayoyajadili na tunakwenda kukabili hii siku ambayo tumeona fadhila zake hizo zilizotangulia kwa uchache tu. Hizo ni baadhi ya fadhila za siku ya Arafa au mambo yenye kuonyesha ubora wa siku ya Arafa. Sasa tuna haja ya kuulizana, ustadhi, kwa ubora huo nitaijuaje mimi hiyo isinipite? Maanake nikipitwa ndo nimepitwa, eti ofa ya kufutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Hapo ni pahala pa mtu kuachilia mambo, hapo ni pahala pa mtu kuwa makini, na mimi sipitwi katika kheri za siku hiyo. Hiyo ni siku gani hiyo? Hadithi ya mwanzo itakayotufungulia ni hadithi ambayo tumeitangulia kuitaja. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yubahi malaikatahu, anajifakharisha kwa malaika wake, ashiyata yaumi arafata bi ahli arafata, ikifika jioni ya siku ya Arafa, ikifika jioni ya siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anawasifu watu walioko katika viwanja vya Arafa mbele ya malaika zake. Aha, kumbe kuna mafungamano baina ya kitu kinachoitwa siku ya Arafa na tukio linalotokea katika viwanja vya Arafa. Ndiyo maana ikasemwa ile siku linafanyika tukio kabla jua halijazama, jioni yake Mwenyezi Mungu huwaambia malaika, waangalieni wale wanataka nini, wale wanataka msamaha wako, basi shuhudieni mie nishawasamehe. Siku gani hiyo? Hiyo siku inaitwa siku ya Arafa. Wakati gani huo? Wakati wa jioni kabla ya jua halijazama. Wanaozungumzwa hapa ni watu gani? Ni wale watu walioko katika majabali kule, wanamlilia Mola wao tabaraka wa taala. Hili linatuonyesha kwamba ala, kumbe kuna mafungamano eti baina ya hiyo siku inayoitwa siku ya Arafa na kuangalia watu wako kwenye majabali ya Arafa siku hiyo, ndiyo linatokea tukio hilo. Hilo ni jambo la kwanza, na litakalotuonyesha ya kwamba siku hii inayozungumzwa ambayo watu wametakiwa wafunge, na wakifunga funga yao itakuwa ujira wake ni kusamehewa madhambi ya mwaka huu na mwaka ule, ni kwamba Muislamu azingatie wale ambao wako katika viwanja vya Arafa, wao ambao ni mahujaji, wao hawakupendezeshewa kufunga katika siku hiyo, kwa sababu wao wana kazi kubwa, wao wana jukumu kubwa. Jukumu gani? Si jukumu la maskhara akiambiwa mtu asimame kuanzia muda wa dhuhuri, ndiyo kwanza jua limekengeuka, asimame kwa kiango cha nguvu zake. Kila akisimama sana ndo nzuri, mpaka ifike jioni, jua linakwenda kuzama. Anafanya nini huyu? Anamwomba msamaha Mola wake tabaraka wa taala. Hilo jambo sio maskhara, lataka mtu awe na nguvu, la si hivyo mtu anaweza kuhisi kisunzi akaanguka chini pale. Na wakati mwingine anakwenda siku za kiangazi, jua kali majabalini, mambo yanakuwa katika wakati mgumu. Sasa sheria yetu ya Kiislamu ikawaambia, nyinyi ambao mko katika viwanja hivi, ambao mmekuja kwenye ibada ya hija, nyie msifunge. Ala, nani afunge? Watafunga wale ambao wako katika nje ya matukio haya.
Kwa hivyo kumbe funga ina mafungamano na tukio la wale walioko pale. Ndiyo maana ikasemwa walioko nje ya pale wafunge, walioko ndani ya tukio lile wafunge. Masahaba walikuwa wanafahamu baada ya mtume kuwahimiza kufunga siku ya Arafa. Sasa siku hiyo wako na mtume katika siku ya Hija katika viwanja vya Arafa. Sasa wanaiona ile kasheshe ilivyo, shughuli ni pevu, watu wamesimama kisimamo kirefu. Wakawa wanaulizana, hivi kweli mtume kafunga leo? Mbona tukitizamana haya mambo kana kwamba mtu akifunga tunapata taabu. Panataka watu wawe na nguvu, wale chakula ili wawe na nguvu, asifunge mtu pale. Wakawa wanaulizana, mtume hajafunga au kafunga? Mmoja katika wanawake anaitwa Ummul Fadl binti al-Harith radhiyallahu ta'ala anha, akatumia akili akasema, tulia, tutajua kwamba mtume kafunga au hakufunga. Anasema, arsaltu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, mimi nilimpelekea mtume sallallahu alayhi wasallama biqadahin labanin, nilimpelekea chombo kina maziwa hivi. Wa huwa waqifun, hali ya kuwa mtume amesimama, ala ba'irihi biarafata, yuko juu ya ngamia wake, yuko juu ya mnyama wake katika viwanja vya Arafa. Hapo watu wanatafuta mtume kafunga au hajafunga, kwa sababu hii siku ishajulikana, mtu akifunga ujira wake mkubwa. Swali, sisi tupo katika viwanja hivi vya haji, mtume kafunga hajafunga? Alipompelekea mtume sallallahu alaihi wasallam kile kikopo, fashariba, mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa. Alipokunywa, maswahaba wakapata jawabu, kumbe mtume hakufunga. Basi watu wakabia maji, wakazidi kupata nguvu za kuweza kupambana na tukio lile. Hii inakufahamisha nini? Inakufahamisha ule himizo la umuhimu wa kufunga siku ya Arafa lina mafungamano makubwa na mahujaji. Ndiyo maana mahujaji hawa liliwasumbua kwenye vichwa vyao. Je, na sisi tufunge au tusifunge? Mbona inaonekana tukifunga tutapata tabu? Wakimwangalia mtume wakamuona hajafunga, na wao wakala, wakazidi kuwa na nguvu kupambana na tukio lile. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema annahu hajja ma'a nabi sallallahu alayhi wasallam, mimi nimehiji pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma Abi Bakar, kisha nikahiji na Abu Bakar, thumma Umara, thumma Uthman, kisha nikahiji na Umar, kisha nikahiji na Uthman. Wote hawa mimi nimehiji nao. Falam yasum ahadun minhum, hakuna yoyote katika wao aliyetokezea kufunga siku ya Arafa katika hao ambao nimehiji nao masahaba mtume. Haya yote haya ukiyazingatia utaona kuna mafungamano, funga na mahujaji kuwepo katika viwanja vya Arafa. Hiyo iwekwe wazi, wala isiwe na mashaka kwa mtu kwamba funga ya Arafa lazima iendane na tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Sasa ikifikia pahala Muislamu anaambiwa ya kwamba sisi Arafa yetu kesho, leo watu washasimama Arafa leo, anaomba usijipe tabu kufunga, siku ya Arafa ni kesho, Arafa yetu kesho. Hebu rudia tena tusikie vizuri. Vipi? Arafa yetu kesho, wewe na nani Arafa yenu kesho? Watu wakiondoka katika viwanja vya Arafa, kisha wewe unasubiri uipate Arafa. Ndugu yangu, huna Arafa utakayempata, utampata Fatuma. Na huyo Fatuma ukimpata pia ushukuru, unaweza ukampata Mwajuma. Na huyo Mwajuma ukimpata pia ushukuru, unaweza ukampata Mwatima. Yaani hakuna Arafa baada ya watu kuondoka Arafa. Wala usije ukajipa moyo, lakini hakuna cha lakini. Kuna mafungamano makubwa ya vitendo wanavyovifanya mahujaji walioko kule na sisi kuangalia matukio yetu. Kuna mafungamano makubwa. Kwa mfano wanawavyuoni wanasema, ukisoma katika kitabu Fathul Bari cha Ibn Rajab al-Hanbali, anazungumza kuhusiana na kile kitendo cha walioko kule kutupa tupa vijiwe katika Jamratul Aqaba. Lile tendo ndilo liko sawa sawa na swala ya Idi kwa sisi ambao hatukwenda kule kwenye viwanja vya hija. Sikiza vizuri ili ujue huyo Arafa ambaye wewe Na mimi tunasema Arafa wetu ni kesho, hali ya kuwa wenye Arafa yao washaondoka naye wanakula honeymoon huko, wewe wasubiri Arafa yako ni kesho. Sikiliza vizuri wanavyoona wanasemaje. Kuna uwajibu wa kuzingatia leo wako wapi, kesho wako wapi, ili usipitwe. Wala haya si mambo ya kumsikiliza mtu akakwambia sisi mwezi wetu mwezi wa kwetu hapa mpaka tuuone barabarani, kwa hivyo mwezi huu tumetofautiana, kwa hivyo wale wana Arafa yao isikushughulisheni, wale mahujaji watasimama pale na sisi mwezi wetu Arafa yetu. Hamna Arafa yenu. Arafa hakuna nyingine zaidi ya tukio moja tu. Wanasema wenye kusema wayakunu taajilu salati al-adha, na inatakiwa iwe kule kuharakishwa kwa swala ya Eidul Adha bimiqdari wusuli nasi min Muzdalifata ila Mina, kwa kiwango cha kuwazingatia watu kutoka Muzdalifa kuja katika viwanja vya Mina, waramihim wa dhabihihim, na kule kutupa kwao vile vijiwe na kule kuchinja kwao. Yani nyinyi mulioko nje ya pale munatakiwa swala yenu muiharakishe, musiicheleweshe kwa masaa na dakika ambazo wale watatoka Muzdalifa wafike Mina warembee vijiwe. Wakimaliza kurembea vijiwe haraka wanakwenda kuchinja wale, na sisi tunamaliza swala haraka tunakwenda kuchinja. Wale wenye kuhiji hawana swala ya Eid. Kwao wao swala ya Eid ni sawa na kule kurembea vijiwe pale. Sikiza wanasemaje? Anasema nassa alaihi Ahmadu, ameyaeleza hayo Imam Ahmad fi riwayati Hanbal, katika riwaya aliyopokea kwa Hanbal. Anasema, sikiza vizuri, haya ya mambo hayahitaji mikao, hayahitaji misimamo. Useme sisi msimamo wetu ni huu, hata wao waondoke, wasimame Arafa pale, wakiondoka sisi kesho. Sikiza vizuri, wanasema liyakuna ahlul amsari, ili wawe watu wa miji yote duniani, tabaan lilhaji fi dhalika, wawe wanawafuata mahujaji katika tukio hilo. Fa inna rami alhaji aljamrata, kwa hakika mahujaji wanaporembea vijiwe katika Jamratul Aqaba, wakiwa wanafanya vile, bimanzilati salati al-Eid li ahli al-amsari, hiyo ndiyo sawasawa na swala ya Idi kwa watu wote walioko huko. Tena huko zamani ilikuwa watu wana kweli wana vigezo vya kusema hatukujua sisi, hakuna TV, hakuna hivi, hakuna vile, hatuwaoni wako wapi. Sasa hivi kuna uwezekano una hutubu hapa na una simu yako mkononi, unaona each and everything. Sasa hivi wako wapi? Sasa hivi wanafanya hivi, kuna mtu kaanguka, kabebwa, anapelekwa hospitali, kila kitu kinaonekana. Sasa tena inaandikwa pale, hawa sasa hivi hawa wanatoka Muzdalifa wanakwenda pale fulani. Hapo unapoona hapo, maana kama mtu ni kipofu haoni, na sauti pia atasikia ya mtangazaji inasema sasa hivi mahujaji wanarembea mawe, wakimaliza kurembea mawe wanakwenda kuchinja. Ndio tukaambiwa swala ya Idi hii tunayokuja kuswali si ya kucheleweshwa cheleweshwa, iswaliwe haraka haraka kwa kuwafikiana na kurembea mawe wale mahujaji. Wakimaliza pale wanakwenda kuchinja, na sisi kuchinja kwetu kuwafikiane na kuchinjwa kwao. Haya, wewe mwenye Arafa yako ambayo unasema mie Arafa yangu ni kesho, wenye Arafa yao washaondoka Arafa jana mwezi 9, leo mwezi 10 wanakwenda kuchinja. Na watu wa miji wanatakiwa wawafikiane na wale kwenye kuchinja, huku wanaswali, wale wanatupa mawe, wakimaliza wanakwenda kuchinja na sisi tunakwenda kuchinja. Niambie wewe, utawafikiana nao lini ikiwa kila siku una Arafa yako mkali, huna la kuambilika? Wewe umewafuata kwenye lipi? Hilo ni moja. La pili, kwenye siku ya Idi huwa tunatakiwa tulete takbira sisi. Kwenye siku ya Idi kwa mujibu wa Qur'an tunatakiwa sisi wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, watu wanatakiwa wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku hayo. Na Mwenyezi Mungu anasema tumekujalieni wanyama wa kuchinja, litadhkuru ismallahi alaiha, ili mtaje majina ya Mwenyezi Mungu fi ayamin ma'lumat, au kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi suratul Hajj. Sasa anasema hivi, zile takbira nazo pia zatakiwa watu wawe makini kuhakikisha wanawafikiana na mahujaji. Anasema ukisoma Katika kitabu Al-Mabsut kwenye juzuu ya pili ukurasa nambari 43, mwenye kitabu anasema wanasu, na watu wote duniani, fi hadhihi takbirati, katika hizi takbira hizi tunazozileta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hizi takbira tunazozileta, wanasu fi hadhihi takbirati, na watu wote katika takbira hizi, tabaun lilhaji, wanawafuata mahujaji. Watu wakileta takbira bwana, wanatakiwa wawe sambamba na wale watu kule. Thumma, kisha baada ya hapo, alhaju, yule aliyoko kule anayefanya ibada ya hija, yaqta'u at-talbiyata, atakata ile talbia yake, inda rami aljamrati alaqaba, wakati wa kurembea vile vijiwe. Akimaliza kurembea vijiwe, anakata yale maneno ya talbia anayoyasema. Na tumesema kule kurembea vijiwe ni sawa na sisi kule tunaswali. Wakitoka hapo, wayakhudhuna fi takbirati wa dhalika waqti dhahwa, na wanaanza kuleta takbira wakati wa kuchinja. Kwa hivyo wakati wa jamratul aqaba wanaleta talbia. Wakimaliza kurembea vijiwe, wanakata talbia, wanaleta takbira kwa ajili ya kwenda kuchinja. Umeona haya maelezo wanavyoni kwenye masala ya kuswali. Wanasema swala yetu tuhakikishe tunaipeleka haraka haraka ili iwafikiane na kule kurembea kwao mawe. Kwenye masala ya kuleta takbira yatakiwa tuwafikiane na takbira zao. Haya ni maneno yamo katika vitabu vya wanavyuoni. Mwisho wa yote imepokewa katika riwaya. Ukisoma katika kitabu Mughni al-Muhtaj, mwenye kitabu katika ukurasa nambari 595 anasema hivi: walaisa yaumal fitri awwala shawwalin mutlaqa, siku ya Eidul Fitri haizingatiwi kuwa ni siku ya mwanzo katika mwezi wa Shawwal. Manake watu wasije wakasema ikifika siku ya mwanzo ya mwezi wa Shawwal manake tushamaliza Ramadhani, leo ni Eidul Fitri. Mambo hayako hivyo. Bal yaumu yaftiru nas, siku ya Eidul Fitri ni ile siku ambayo watu wote watakubaliana mwezi umetoka, leo tunaingia katika Eidul Fitri. Anasema wakadha yaumun nahri, hivyo hivyo hii siku ya Eidun Nahri, siku ya kuchinja. Yaumu yudhahi nnas, ni ile siku ambayo watu watachinja. Yani siku hii wewe usijidanganye ukahesabu mimi nahesabu mpaka ifike siku ya 10, siku ya 10 ndo Eid, ya 9 ni Arafa, ya 10 ndo Eid. La, wanavyuoni wanasema Eid ni siku wale kule wakianza kuchinja, hiyo ndio siku ya Eid. Anasema wa yaumu Arafa au wa yauma Arafa, na siku ya Arafa, yauma wa yaumu Arafa alyaumu alladhi, ni ile siku ambayo yadhharu, itadhihiri, lahum, kwa wao, annahu yaumu Arafa, kwamba hiyo ndio siku ya Arafa. Wanaozungumzwa hapa ni mahujaji. Ikidhihiri, na sisi sote hapa hakuna hata mmoja kwa sasa anayeweza kusema mie haijanidhihirikia kwamba leo ni siku ya Arafa, mie sijui. Tunaona kila nyumba imefungwa wifi, weka TV yako wazi kuanzia leo mpaka isikupite siku ya Arafa, utawaona watu wako katika viwanja vya Arafa. Siku ambayo itawadhihirikia watu kwamba leo ni siku ya Arafa, hiyo ndo siku ya Arafa. Hakuna mambo ya kuhesabu kalenda. We kama kwenu ikiwa ni tarehe 8, ikiwa ni tarehe 9, tunaowaangalia hapa tunawaangalia wale. Wale ndio ambao Mwenyezi Mungu atazungumza na malaika jioni ya siku ile kuwasifu wale. Hatuangalii tarehe, tunawaangalia wale. Wale ndio wale ambao Mwenyezi Mungu anawazungumza. Anasema hivi, wadhalika, na haya yamepokelewa, sawa'un tasi' wal ashir, ni sawa sawa kama itakuwa ni tarehe 9 au itakuwa ni tarehe 10, madhali hiyo ndiyo siku watu wamesimama Arafa na imedhihiri. Anasema hiyo ndiyo siku ya Arafa. Kisha akasema wadhalika lilkhabar, Na haya yamepokelewa kwenye khabar zinazotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imesemwa hivi, alfitru yauma yaftiru nnasu, siku ya Eid al-Fitri ni siku ambayo watu wote watafungua siku hiyo. Wal adha yauma yudhahi nnas, na siku ya Eid al-Adha ni ile siku wale wale watu watachinja. Anasema rawahu Tirmidhi, ameipokea al-Imamu Tirmidhi na akaisahihisha. Wa fi riwayatin lishafi'i, na katika riwaya aliyopokea al-Imamu Shafi'i anasema yamekuja maneno wa arafatu yauma ya'rifuna, na siku ya Arafa ni ile siku ambayo wataitambua wakasimama katika viwanja vya Arafa. Siku ile ndiyo siku ya Arafa. Hakuna maneno ya kwamba lazima watu wazingatie mwezi 8, mwezi 9. Sisi leo mwezi 9, leo ndo Arafa yetu. Al-Arafa yauma ya'rifun. Arafa ni siku ambayo watu watadhihirikiwa kwamba leo linafanyika tukio la kusimama katika viwanja vya Arafa. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo yatatufanya sisi tutilie umuhimu jambo hili la kuizingatia siku ya Arafa. Usije ukafanya masahara ukasema nimeambiwa siku ya Arafa iwe ni tarehe 9, hali ya kuwa una uhakika kwamba tarehe 9 yako wewe sio ya wale. Usije ukafanya kosa hilo. Zingatia tukio ambalo linakwenda. Na kwa mwaka huu siku ya Jumanne inayofuatia ndiyo siku ambayo itaangukia siku ya Arafa, ili siku ya Jumatano iwe ni siku ya kuswali salatul Eid. Sasa usije ukasema wewe imefika siku ya Jumanne watu wanafunga siku ya Arafa, wanajivunia fadhila za siku ya Arafa, wewe ukasema mia Arafa yangu kesho. Hakuna Arafa yako kesho. Kesho utakuja kumkuta mwingine, si Arafa. Arafa watu wanakula naye honeymoon huko. Huyu utakayemkuta hapa anaweza ukamkuta chongo au mlemavu, utaoa hivyo hivyo, kwa sababu yule mwenye thamani watu washaoa, watu wanakula naye bata huko, kama wanavyosema vijana. Kwa hivyo hizi ni nasaha ndugu yangu Muislam, usije ukapitwa na hili jambo. Ni jambo lenye kheri kubwa, ni jambo lenye thamani kubwa. Msamaha wa kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao ni jambo moja kubwa sana, na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelifungamanisha na siku ya tukio hiyo. Kwa hivyo sisi insha Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akituafikisha, tutaswali swala ya Eid katika siku ya Jumatano ambayo takriban kwa mwezi hii, miezi ya kitwaguti, itaangukia katika tarehe 28. Na mimi binafsi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala nitaongoza salatul Eid katika viwanja vya Masjid Yusuf Migadini katika siku hiyo. Asije akafanya masahara Muislamu akasema sisi swala yetu ya Eid ni kesho, hali ya kuwa matukio yashatupita yale ambayo tulitakiwa tuyazingatie kwa mahujaji kule ambayo wanayafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اهدنا صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.